Nishati safi na utunzaji wa mazingira inaendana kabisa na yale ambayo Mheshimiwa Rais na wewe mmeyasimamia katika nchi yetu. Na sisi TBC kusema kweli tumeyachukua kwa uzito mkubwa, kwa sababu tunaamini ni moja ya masuala ambayo ni maslahi ya taifa letu. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna mambo mengi sana makubwa yamefanyika. Kwa wale ambao wanadurusu kinachoendelea katika nchi zingine ni mashahidi. Kwa hiyo ipo haja sisi ambao ndo tunafanya kazi katika taasisi mbalimbali, wakala, wizara, halmashauri, kuyaeleza katika lugha ambayo wale wananchi wa kule nchi nzima kila pahala watayaelewa.
Na mawili kati ya hayo yatumika katika mkoa wa Mbeya. Aidha, TBC kwa kushirikiana na wadhamini wa mkutano huu wametoa mitungi 650 ya kilo 6 kwa masoko ya jijini Mbeya. Haya yote yamefanyika kama sehemu ya shughuli za mkutano huu kwa lengo la kutekeleza dhima ya serikali ya kuhimiza matumizi ya nishati safi. Washitiri kutumia fursa hii ya upanuzi wa usikivu kutangaza shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali ikiwemo miradi ya kimkakati na miradi ya huduma za jamii na hasa vijijini, ili kuwapa wananchi uelewa wa kutosha kuhusu namna serikali yao inavyowajali na kuwahudumia.
Serikali iliweka katazo kwa taasisi na mashirika yote ya serikali na yasiyo ya kiserikali yanayolisha watu zaidi ya 100 kwa siku kusitisha matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kupika, ikiwa ni moja ya hatua za kimkakati ambazo zinalenga kuleta matokeo chanya kwa haraka. Napenda kutoa pongezi kwa taasisi zote zilizofanikiwa kubadilisha mifumo yake na kuanza kutumia nishati safi ya kupikia. Mpaka kufikia Disemba mwaka jana 2024, jumla ya taasisi za umma 506 zimekwisha hama kutoka kwenye matumizi ya mkaa na kuni na sasa wanatumia nishati safi ya kupikia. Sasa ninazitaka taasisi ambazo bado hazijatekeleza katazo hilo zifanye hivyo mara moja kabla hatujachukua hatua nyingine.
Pia na sisi kama mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini tunaunga mkono jitihada hizi za serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu masuala ya nishati safi ambayo ni ajenda kuu ya mkutano huu wa 109, kuweka nishati safi pale shule ya sekondari ya Loleza. Lakini hili tunashukuru sana kwa kweli na Mungu awabariki sana. Na jambo lingine nitoe tu taarifa kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, sisi katika mkoa wetu wa Mbeya pia kwenye swala la nishati safi katika gereza letu la Ruanda sasa hivi tunapozungumza ni kwamba tumeachana na kuni na tunatumia nishati safi kwa maana ya gesi pamoja na mkaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.